Ni nini kifanyike kupunguza angalau kama sio kumaliza kabisa tatizo hili la watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani kwa kuondosha hizi sababu ambazo umezitaja hapa?
Kwanza acha ni focus kabisa na kamera. Huu ujumbe uwafikie wanaume, wakina mama, dada zangu, kaka, shangazi, binamu, mabibi. Mimi naongea hapa nikiwa kama mwathirika na mwanga wa hayo mambo. La kwanza kabisa napenda kushukuru serikali kwa jitihada zao wanavyopambana na taasisi binafsi. Ila swala hili liweze kupungua, cha kwanza sio kutoa tu elimu kwa jamii. Sisi wenyewe wazazi, kina baba na kina mama, wakati mkiwa mnafanya hilo tendo, mzingatie kuwa mnatuleta sisi ulimwenguni, sio kwa ajili ya kuteseka au tuwe rasilimali watu tuwazalishie biashara na kufanya ambalo mnalotaka kama wazazi. Hatukatai, sisi ni mmetuzaa nyinyi, ni watoto wenu, lakini katika swala la malezi, hata kama mmetofautiana, mmeshindwana mke na mume, unaona familia haiwezi kuendelea, mpambane mnavyoweza, hakikisha huo uzao au watoto mlioleta duniani wasiishi kwa kuteseka na kwa kujuta kwa nini mliwaleta. Maana maswali mengi ya sisi vijana tuishi mtaani huwa tunajiuliza kwa nini tuliletwa, kwa nini tulizaliwa, kwa nini tulipaswa kuishi hivi tulivyo. Na wengine wamefikia mbali wanajitoa paka uhai. Maana mimi nina marafiki zangu wengi wamekata tamaa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya uzembe wa wazazi. Mimi hapa siwezi kulaumu kwamba ni serikali au taasisi, kwa sababu wao wamejitahidi kufix yale matatizo yanayozalishwa na sisi. Na vijana wenzangu mahali popote mlipo, kama una mtoto umemtelekeza mahali, usimwache ateseke na wakati wewe upo hai na ni mzima na una afya njema. Kwa sababu huenda huyo mtoto ambao unamuona leo kwako hana thamani na anapaswa kuishi anayoyapitia kuyaishi. Huwezi ukajua nini Mungu amekiweka kwenye maisha yake. Mfano mzuri, mimi leo hapa nimesimama. Ukiachana tu na jitihada za familia, taasisi na serikali, kama asingekuwa Mungu alipotutoa huko mahali alipotutoa, tusingekuwa hapa, tusingekuwa vioo vyao leo hii wanaweza kututazama kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ninawahusia ndugu zanguni, kwa imani, kwa hivyo ulichonacho, kwa baraka uliobarikiwa na Mungu, simama kama mzazi, usikate tamaa. Useme kwamba okay, mwanaume akanitelekeza au mwanamke amenikimbia na wewe ukimbia watoto. Tafadhalini ninawaomba na kuwasihi, mhakikishe, kwa sababu hiyo hao ambao mnawatekea mnaweza kuwatupa mitaani wakaishi mazingira magumu na mtelekezea bibi, babu, mjomba. Kesho ndo wanaume wa kesho, taifa la kesho. Mnatuharibu sisi kisaikolojia, mnatuasiri.